Hapa ni katika chanzo cha maji cha Nyakabande kilichopo kitongoji cha Mukabingo, kijiji cha Nyamiaga, kata ya Nyamiaga, wilayani Ngara. Takribani wananchi 3,000 wa kata za Ngara Mjini na Nyamiaga mkoani Kagera huenda wakaanza kupata huduma ya maji katika chanzo cha Nyakabande kilichoharibika kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita, kinachoendelea kufufuliwa. Chanzo hicho kiliharibika baada ya kujaa udongo, mawe na takataka nyingine zilizobebwa na maji yanayotokana na mvua kupitia mitaro ya barabarani. Simamia TV imeshuhudia shughuli za kufufua chanzo hicho zikiendelea kwa ushirikiano mkubwa wa wananchi wa kata za Ngara Mjini na Nyamiaga wanaojitolea wakiongozwa na madiwani wao Kenedy Stanford Festo na James Eustace Bazitsa pamoja na wataalamu wa idara ya maji.
Kwa Kenedy Stanford Festo ni diwani wa kata ya Ngara Mjini ambaye nimechaguliwa kwa awamu ya kwanza kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jamii inayozunguka hapa tunaiongoza sisi, watakapokunywa maji machafu kwa muda mrefu wakaugua, basi tunaharibu nguvu kazi ya taifa, lakini pia na familia zao zinapata hasara. Kwa ndio maana imetusukuma sisi kama madiwani tangu asubuhi saa 1 kuwepo hapa, na serikali tuishukuru, idara ya maji wametutumia mtaalamu tunaye hapa tangu asubuhi, mnamuona yuko hapa amevua na viatu na yuko kwenye udongo hapa. Lakini pia na afisa kilimo, kutokana na watu ambao wanalima karibu na vyanzo vya maji, amekuja kuelimisha walime mita 60, ameshatoa elimu yake. Nimshukuru sana afisa kilimo wa kata Ngara Mjini. Kwa hiyo sisi sasa kazi yetu ni moja, ni kuhakikisha maji haya yanapatikana na yanakuwa safi na salama, na wananchi wiki kesho tunataka waanze kuchota hapa kwenye kisima hiki maji yakiwa yameisha tengamaa kabisa.
Sister Bazitsa, Mheshimiwa diwani wa kata ya Nyamiaga. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa kijiji changu cha Nyamiaga, hasa kitongoji cha Mukabingo, kwa jinsi walivyojitokeza kwa wingi kufika kwenye zoezi hili. Nimuombe Mheshimiwa diwani wa kata ya Ngara Mjini na waheshimiwa viongozi wote wa mamlaka ya mji mdogo wajitahidi kumpa ushirikiano Mheshimiwa diwani wa kata ya Ngara Mjini ili siku tutakayopanga kukutana hapa kwa ajili ya umalizaji wa chanzo hiki washiriki kwa wingi.
Kwa jina naitwa Charles Nyabenda Ruhembuza, ni mtaalamu wa idara ya maji, kitengo cha ujenzi. Nakumbuka kidogo hapo nyuma hiki chanzo kilitengewa bajeti, na mimi nilikuwa nahusika, nikaja nikahamasisha kwamba wananchi angalau wakusanye vifaa. Bahati mbaya sijui walikuwa na kazi nyingi, walishindwa, ikabidi hiyo bajeti ihamishwe.
Baadhi ya wananchi, Deus Gadson Semguruka ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mukabingo, Bwana Marton Ndalihaze na Bi.Rozaria Charles wameshauri ikiwa chanzo hicho kitaanza kutumika, serikali kupitia wakala wa barabara vijijini TARURA kuweka mitaro maalum inayoepusha maji kuelekea kwenye chanzo hicho.
Baada ya wananchi wangu zaidi ya kaya 176 kuwa na kilio cha kukosa maji.
Watusaidie watu wa ujenzi wa barabara hii mifereji, wajaribu kuikata sehemu fulani kusudi sio inateremka kwenye chanzo cha maji.
Nashukuru sana, tumefanya kazi na Ijumaa tutarudi. Tunaomba ushirikiano wa serikali.
Mtazamaji wa Simamia TV, licha ya changamoto ambayo tumeiona kule kwenye chanzo cha maji kwamba wananchi wanakunywa maji machafu na changamoto pia ya madawa kutoka kwenye bustani, lakini hali halisi ndio hii, ni kilima kikali. Fikiria mtu amejitwisha lita 20, lita 30 za maji kupita kwenye mpando huu, ni shughuli. Mimi ni Juventus Juvenari, endelea kuitazama Simamia TV.